Karibuni watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia, tukishirikiana na Igembe FM pamoja na Radio Tumaini, ambao wote hapa tupo katika sehemu hii ya Voi, Taita Taveta County. Mimi ni Sister Dr. Juliet Macharia na nafanya kazi katika hospitali yetu ya Moi County Referral Hospital, lakini vile vile ni gynecologist and obstetrician, yani ni daktari wa mambo ya kina mama. Na leo hivi napenda niongee ama tufundishane mambo ambayo yanahusu what we call human papilloma virus. Human papilloma virus ni neno au jambo ambalo muda mwingi utalisikia linaongelewa hasa wakati tunafundisha mambo ya saratani ya yani shingo la uzazi. When you are talking of cervical cancer, ndio utakuta human papilloma virus ipo. Na wengi hufikiria kwamba human papilloma virus ni just an infection kama infection nyingine ile ya kawaida. Yes, it is an infection. Actually, tunasema it is sexually transmitted infection. So sexual transmitted infections ziko aina nyingi sana. Ziko wa, zamani watu walikuwa wanazoea kaswende, that's gonorrhea, syphilis, vitu kama hizo na HIV. Lakini sasa hivi kuna huyu ambaye ashatunyemelea na ameshatuvamia ambao tunaita human papilloma virus. So human papilloma virus ambayo tumezoea kuita HPV. Kwa nini sasa hivi imekuwa ni swala nyeti? Ni kwa sababu ni a kind of infection ambapo unapoipata it is very silent. Haina kelele, haina maumivu, na wala hutajua kama una human papilloma virus. Lakini afadhali in quotes, magonjwa kama vile gonorrhea, kwa sababu haya ukiyapata yatakuuma, you'll have to go to see the doctor. Lazima utaenda. Ukianza kuona uchafu unatoka ambao haueleweki, utaenda kuona daktari. Kwa kina mama wanapoona maumivu chini ya tumbo, the low abdominal pains, yeah, ama uchafu unatoka huko kwenye sehemu za siri, they have to go and see doctor. Lakini human papilloma virus, ubaya wake mkubwa, it is a silent killer and it is a monster. Na ubaya ni kwamba anyone ambaye ameshakuwa ameshiriki katika mambo ya sexual, tunasema is a sexual active, huwa asilimia ipo kubwa ya kwamba amepata human papilloma virus. Lakini uzuri wa human papilloma virus, we have 100 and 100 types of human papilloma virus. Lakini katika hiyo unakuta tuna ile tunaita high risk and low risk. Sasa zamani tulizoea kuona high risk ni kama namba 16 kwa sababu huwa zina type na 18. Lakini hivi tunavyoongea namba za hizo high risk zimeongezeka mno. Na hata namba ya low risk ukiwa nayo kuna uwezekano ya kutoka kwa low risk ukaenda kwa high risk. Sasa tunajifunza hii kwa sababu wengi ya watu katika jamii wana human papilloma virus na hatujui, na wengi wetu tuna very low immunity. Ukiwa na low immunity si lazima uwe umeathirika kutokana na virusi HIV. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye unaishi na magonjwa kama vile kisukari, diabetes. Wewe ni mgonjwa ambaye una saratani fulani, licha ya shingo la uzazi labda una saratani fulani. Katika maisha ya sasa, maisha ni magumu sana. We are not getting the balanced diet ambayo tunahitaji kukula kama wanadamu. Kwa hivyo unakuta mtu anaweza kula starch throughout. Anakula tu wali, hana mboga, hana protein, hana pesa za kununua kwa mfano hata maharagwe. Yeye anakula tu wali ama ugali. Mradi tu ale ugali wake na maji ashibe, tumbo ipate. But that's not a balanced diet. Sasa mwisho wa siku hawa, mtu kama huyu ambaye poor diet, ile immunity itashuka. So the moment the immunity goes down, Na ukawa umepata any type ya human papilloma virus, hujue immunity ndio ina fight human papilloma virus. So daktari wako mkubwa katika kuangamiza human papilloma virus ni immunity yako, yani kinga yako ya mwili. That is your first doctor. Lakini as we are talking now, watu wengi katika jamii immunity ama kinga za miili yetu ziko chini. So zamani tulifikiria ni watu walioathirika na HIV ndio wana immunity ya chini, lakini mtu ambaye ana terminal illness, mtu ambaye kila siku lazima ameze dawa hata kama hana HIV, immunity ya yule mtu ni ndogo. Immunity yake. Watoto wetu kwa sababu ya lishe ambayo sio nzuri, ya chini, pia immunity yao iko chini. Sasa mtu kama yule anapojiingiza katika what we call hizi mambo ya sexual, yuko tu yeye anakula raha zake, anakuwa kwenye very high risk ya kupata human papilloma virus. Na wale ambao kwa bahati mbaya hawawezi kutulia na mwenzi mmoja, leo yuko hapa na huyu, kesho na huyu, kesho kutwa na huyu, kwa wiki ana zaidi ya 10. Hawa tunaita high risk partners. Sasa huyu anayezunguka naye hajui alitoka wapi. Sasa hajui anamletea human papilloma virus gani. Na huyu naye ambaye anazunguka naye hajui na yeye ana human papilloma virus. Sasa unakuta mtu mmoja anaweza kuwa na so many types of human papilloma virus. Hapo hapo ana low risk, hapo hapo ana high risk. Lakini immunity ya huyu mtu labda ni mtu wa kunywa sana pombe, hana muda wa kula vizuri, again immunity iko chini. So mwisho wa siku, because the human papilloma virus, immunity yako ama kinga yako ya mwili haiwezi kuipiga ili ikaiangamiza, because this is a virus. Kama vile mafua, hiyo tunasemaga ni viral. Kwa hivyo tunaambiwa kunywa maji, pumzika, kula matunda na hivi na hivi, ile kitu inaisha. So the same thing, human papilloma virus, kinga yako ndio inaiangamiza. So inapokupata, ukipata human papilloma virus, na hii niongelee sana akina mama, unapopata human papilloma virus, hii virus ina uwezo wa kukaa ndani ya mwili wako kwa miaka 2 au zaidi. Lakini within 2 years, kama immunity yako itakuwa smart ama iko na nguvu, inaangamiza human papilloma virus. So the human papilloma virus ikishakupata and you have good immunity, the immunity of your body is able to clear the human papilloma virus within 2 years. Kwa hivyo unaona sio mchezo, mafua yanaisha na wiki. Lakini hii virus lazima ipige miaka mingapi? 2. Na huyu miaka 2 hujui kama unayo. So if you are a high risk partner, tunabadilisha, tukibadilisha, tukibadilisha. Kwamba hata hii inajaribu kumalizwa, nyingine nayo inapandwa kwa mwili wako. Tena ile mbaya zaidi, ulikuwa na low risk, baadaye unapata high risk. Mwili unajaribu, unapigana, unapigana because you have a good immunity. Kabla haijamaliza umeleta mwingine high risk, umeleta na babu yake, umeleta na watoto wao. So the body now immunity ina fight, lakini na wewe pia huchukui ile kwamba ya kujitunza, uone umuhimu ya kujikinga. Vijana wetu sasa hivi wamefunga shule, wako manyumbani. Wako manyumbani. Kama wazazi tuelimishe watoto wetu, because to our surprise, saa hii zamani tulikuwa tunashuhudia akina mama wakiwa wanaugua ugonjwa wa shingo la uzazi, yani saratani ya shingo, cervical cancer. Hao ni kina mama wanakuja na around even 40 plus, ama wengine unakuta wanakuwa na 50, even 60, even 70. Lakini hivi ninavyoongea, Hivi ninavyoongea tumeshuhudia even at 29 years mama anakuja na cancer of the cervix ambayo imefika stage 3. Sasa hii inatuashiria nini? Inatuambia huyu mama miaka 29 alianza kuugua lini hii saratani ya shingo ya uzazi? Na wengi hawajui. Lakini tunapoanza kupekua pekua the history ya huyu mgonjwa, tunagundua alikuwa na tatizo hilo, lakini nobody. Sasa tuelimishane kama jamii, tuambiane ukweli. Tusije tukapoteza watu wengi katika jamii kwa kutojua.
Human papilloma virus inaua, but human papilloma virus is preventable. Wasichana wengi sahii wanapata ile chanjo ya kuwasaidia. Hii ni chanjo kama vile ile chanjo ambayo watoto huwa wanapewa ya kukinga wale watoto baadaye wasije wakaugua magonjwa kama hayo. Na hii chanjo imeweza kushuhudiwa ukienda nchi kama ya Rwanda, kwa sababu kule ni lazima. Sasa zile chanjo kabla hazijaletwa ziangaliwe ni chanjo na ziko salama kwa watoto wetu. Alafu wale watoto basi wapate wasichana ambao ni wa young age, at least inasemekana 10 years, 11, 12, wapate na wamalize zile. Hawa sasa tutakuwa tumelinda generation yetu ya baadaye. Lakini sasa tunapowaacha watoto wetu wengi wanaanza haya mambo ya masuala ya sexual intercourse wakiwa wadogo sana. Wengine hata at 7 years, wengine at 8 years. So unakuta sasa huyu ameshaanza mapema. So human papilloma virus nayo inaharibu zaidi, especially when these young girls are, when these girls are young. Yeah? So hawa watoto wako, je, msichana wako yukoje mama? Nikuulize, msichana wako yukoje? Screening ambayo tunafanya ili tuweze kuona kama human papilloma virus nayo yupo, kwa sababu yule is a silent. Kwa hivyo tunamtambua kama ameanza kusababisha the changes kwenye cervix, kwenye shingo la uzazi, tunatambua kwa kuja kufanyiwa ile tunaita screening. Lakini wangapi wamekuja kwa screening? Wangapi wanahamasisha watu, hata watoto wako, hata wasichana wako waje kwa screening? Wachache. Na hali tunatambua vile cervical cancer inaua akina mama wetu. Nipo hapa katika Taita Taveta County na namba kubwa ya akina mama wengi they are suffering from what we call cervical cancer. Ni wapi tumeenda vibaya? Where did we go wrong? Ni wapi tumekosea kama jamii? Kwamba very sad tunaona mama anakuja at stage 3, we cannot do much. Yeah? Na hata tunaposema endelea mbele, fanya hivi, nenda kwa kemo, nenda kwa nini, wengi hawa hawana namna ya kwenda huko. Mwisho wa siku tunaisha tu kuandika vitabu, tumesema afanye hivi, huyu mama hana uwezo. Lakini kumbe kuna kitu ambacho angefanyiwa mapema, and that is screening of this cervix, ili tuweze kugundua huyu monster mapema. Na hii ingetusaidia huyu mama. Screening is free. Ukija Moi, screening is for free. Yeah? Na hii screening hufanyi kila siku. Kwa wale ambao kwa mfano wale wameathirika, wao ndio tunapaswa kuwafanyia at least yearly, annually. Lakini pia kwa wale ambao kwa mfano wanajiweza, apart from just screening, kwa nini usiangalie human papilloma virus, unaenda kufanya DNA? What is not happening? Ikija positive, we follow you very closely. We prevent you from this. Na hizi ukienda kwenye lab, kwa mfano wale ambao wanaishi Taita Taveta County, ukienda lab kama Lancet, ukienda lab kama Easter Lab ambazo ziko hapa Voi, wanaweza kukufanyia hii, ukatuletea majibu tukaona. Tukaweza kukulinda wewe kutokana na hii, kwa sababu janga la cervical cancer lipo na limesha tunyemelea katika Taita Taveta County. Na akina mama ambao kwa mfano wameathirika na HIV, unapopata human papilloma virus ujue una mashetani wawili katika mwili wako. But we can help you. Ukiwa ni mtu ambaye unajijua, umekuja ukafanyiwa zile screening. Hata kuna wengine unakuta wakianza changes wanakimbia mapema. Tumeweza kusaidia kina mama wengi. Wanakimbia mapema na tunaweza kutambua, hapa kuna change huyu kwa sababu pia ni HIV positive. Wacha tuondoe kizazi mapema sana. So we actually remove it. Tunatoa uterus yako, tunatoa na shingo yako ya uzazi. Tukiingia kule ndani tukiona pia ovaries zako ama mayai yako hayakai vizuri, tunayanyofoa and you become free. Sasa human papilloma virus tutakuwa tumemuondoa, lakini sasa HIV yako unaendelea na dawa zako, unaishi vizuri bila wasiwasi. Sasa kwa nini unakaa nyumbani? So human papilloma virus ni ugonjwa ambao nimetangulia kusema it is a silent killer. Inaua polepole pasipo kujua, na hasa akina mama, because we are vulnerable. We are vulnerable. Kwa hivyo wanaume wengi are carriers of human papilloma virus. They carry the virus.
Lakini wanawake kwa sababu we are vulnerable, we get that virus na inatuharibu. That's why the number of cervical cancer from human papilloma virus iko juu compared with the number of penile cancer from human papilloma virus. Kwa sababu human papilloma virus sio kansa tu ya kizazi, the cervical cancer. Mtu anaweza kupata hata wale ambao wanafanya oral sex, ukapata kansa ya mdomo, ya ulimi, ya koo kutokana na human papilloma virus. So ni kitu ambacho kipo na ni jambo ambalo lina watu wengi. So make a point of visiting. Tembelea akina mama, jitokezeni, njooni mseme sisi tunataka kufanya screening. Watu wa nyumba kumi, kusanyeni akina mama, jamani, hawa watu wanataka kuja kufanyiwa screening. Leteni ripoti katika hospitali za Moi County Referral Hospital hapo, ama St. Joseph, ama wapi, tutaweza kuwafanyia the screening. Kama mtu amekutwa na shida, we will do, tutajua, tuta take another step tuweze kusaidia akina mama waache kufa kwa ajili ya kitu ambacho we can prevent. Sasa wewe ambaye ni mume unanitazama, unanisikiliza, hebu uliza mke wako, wewe ushaienda for screening? Na wewe pia unapomuuliza kama alishaenda kwa screen, na wewe jiuliza, na mimi ni mwaminifu kwa huyu mama? Kwa sababu wengi wanakufa kwa sababu men are carriers, mnaletea kina mama wenzenu human papilloma virus. So let us try as much as we can as a society tubakishe ile tunaita faithfulness, wale ambao wako kwenye ndoa, wale ambao pia hawako kwenye ndoa, jiangalie pia. Remain faithful, sijui to yourself, but make a point of coming for screening. Mpaka miaka 65 ndio tunasema now screening cannot go on. Lakini kuanzia 64 kushuka chini, you are all welcome. Muje tuangalie what is happening, because the human papilloma virus tunataka tuseme enough is enough. Kwa hivyo wewe ambao unatusikiliza katika Igembe FM, Radio Tumaini na channel yetu hii ya Sister Dr. Juliet, please don't forget to subscribe na utune in kwenye 92.9 usikize haya, utazame pia Igembe FM uisikize na pia kutazama kwenye video ili wote tuweze kupata. Na ukiona video kama hii, sambazia mwenzako, comment, like, share, ili haya ambayo yasibaki tu kwenye video, ziweze kusambaa, watu wafahamu kwamba human papilloma virus is a monster na inaua watu wetu na hatutakubali. We will not just keep quiet tukiangalia kina mama wetu wakifa. Inaniumiza mimi kama daktari nikiona mama at 35, mama at 40, 42 anakuja anakwambia mimi nimeanza kuona damu damu zinatoka, ama nikilala na mme wangu damu zinatoka. And then the next question inakuja, what is she suffering from? Hana ujauzito. Kwa sababu hana ujauzito, something is not okay. Ninapoenda nachukua kitu kinaitwa speculum, ninapotazama ile cervix na kuona kwamba imeshabadilika, huwa nasikia moyo wangu umeisha nguvu, because huwa najiuliza, where was I? Nilikuwa wapi huyu mama akifanyika hivi? Because I cannot do much. Nikichukua vidole vyangu viwili na nikimpima na kipima nikipima, nikiangalia huu uvimbe ambao nauona, nikianza kuuliza mama, hii shida ilianza lini? Hataanza kuniambia, unajua sister, nilipozaa mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi? Mtoto wangu wa kwanza na miaka 8. Unaona tatizo lilianza kitambo. Lakini huyu mama hayuko sasa, anakuja kwangu, ndio tunaweza kumtuma kwenye cancer centers baada ya kuchukua kinyama. Sasa mpaka nitoe ile nyama, na ile nyama ujue hailipiwi na SHA, ile nyama hailipiwi na insurance. Ule mama mpaka atoe pesa 4500 hana. Atarudi kwako baada ya miezi 2 akiwa stage 4. Mwisho wa siku anakufa. Mwisho wa siku tunazika. What have we done as a society? Hizi ni vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia. Wale ambao ni wakubwa katika makaunti, angalieni hili swala kwa hali ya bring this vaccination kwa wasichana wetu. Tetea, kama we ni MCA, tetea wodi yako. Kama we ni MP, tetea constituency yako. Kama we ni governor, tetea watu wako, kwa sababu whoever is dying may be your wife, may be your cousin, may be your daughter. Huu ugonjwa hauchagui eti ni wapi na wapi, unapiga kote.
Kwa hivyo let us now come down, tuangalie masuala ambayo yanatuhusu sisi, hasa masuala haya ya health. Kwa hivyo wasikilizaji, watazamaji, please don't forget subscribe na jiunga, endelea kutusikiliza katika vipindi hii. Tutakuwa sasa tutaongea kuhusu ni je, utajuaje mke wako ana tatizo ambalo limeletwa na human papilloma virus? Mke wako ana dalili gani za kwanza ambazo zinaweza sababisha mama akawa ukaanza kufikiria kwamba huyu mama ana tatizo ya saratani ya shingo ya uzazi, ambao chanzo chake actually wanasema 99.7% of cervical cancer zimeletwa na human papilloma virus. Jiunge nasi na endelea kututazama.